La heri mjumbe wetu mchokozi mwenzangu Mzee Kalu kwamba katika wajumbe wa kamati kuu ya tano ya mara baada ya uhuru kwa Tabora aliyebaki ni mzee wangu Mzee Kalu. Mungu akupe maisha marefu. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya tano ya wakati ule. Kikao kilifanyika wapi? Wasomi watawaambia, walifanya pale sasa hivi kituo cha wanafunzi Student Center. Lakini mara baada ya mkutano ule ndipo ilipodhihirika kwamba kamati kuu ya tano haikuwa pamoja. Hapo ndipo walipogawanyika. Katibu mwenezi wa wakati ule Zuberi Mtemvu akajiuzuru tano na wajumbe wake waliofuata. Kwa hiyo walipokuja kwenye mkutano pale Mnarani, Zuberi Mtemvu hakuwepo. Kwa hiyo alikuja Nyerere na wakundi na wengine wakafanya mkutano pale. Pale ndipo palipotoka maamuzi kwamba TANU lazima iingie kwenye uchaguzi kwa sifa ifuatayo. Kama TANU hazitaingia kwenye uchaguzi, wakisusia uchaguzi, maana yake wakoloni watapitisha wajumbe wao kwenye bunge, wakati ukiitwa LegCo. TANU ikiingia kwenye uchaguzi itaandaa wanachama wake, kwa sababu walikuwa wanachama na TANU haikuwa inabagua rangi, dini wala kabila. Kwa hiyo wakajipanga kwamba TANU iandae wanachama katika makundi yote matatu, liweko kundi la wazungu, liweko kundi la Waasia na liweko kundi la Waafrika, waingie kwenye uchaguzi, kwa sababu wale wanatabora walikuwa wameandaliwa. Kwa hiyo wale wengine walikuwa wanafuata mkumbo tu. Nyerere akisema tunafikiri lazima TANU ingie kwenye uchaguzi, wale wanaitika support. Wakati ule oye ilikuwa haijaja, ilikuwa ni support. Lakini mwishoni ndipo aliposema pale Mnarani, ambapo wenyeji wale wazee ukiwauliza wanasema alikuja nyoka hakupigwa, alimalizwa kwa kukaliwa na matako, nyoka akakufa kabisa. Lakini kihistoria panakumbukwa pale kwa maneno aliyosema baba wa taifa kwamba tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi na tuna uhakika TANU itashinda, na kama TANU ikishinda, mkoloni akikataa kutupa uhuru tutamshtaki UNO. Wakati ule ni Umoja wa Mataifa kwa lugha ya kisasa. Na kama UNO watatupuuza na hawatamshurutisha mkoloni kutupa uhuru, tutamshtaki kwa Mungu. Wanahistoria wanasema Julius Kambarage Nyerere akaanza kulia na mkutano wote ukaanza kulia pale. Pale ndipo ulipo mnara wa kura tatu ziko pale. Ni heshima ya mkoa wetu wa Tabora. Lakini nimalizie kwa historia hiyo hiyo kwamba tulipoingia kwenye uchaguzi sasa, sisi kama Tabora, Dar es Salaam ambayo ikiitwa Mzizima na Morogoro ndiyo yaliyotoa wajumbe mchanganyiko, kwamba sisi Tabora mbunge wetu wa kwanza alikuwa wakili Latan Sen, Advocate Latan Sen. Kwa hiyo sisi alikuwa Mhindi. Kwa hiyo tulikuwepo, wale weusi walikuwa kina marehemu Saidi Ali Maswanya, walikuwa magharibi kule, lakini tuliposhinda tulipewa wabunge wengine baada ya kuingia. Na kubwa sana ambalo kitabora lazima tuliseme, na kama kuna maeneo mengi alisema kwamba lile bunge la mwaka 58 katibu mkuu wa bunge lile alikuwa anaitwa katibu wa LegCo, alikuwa anatoka Tabora, na alikuwa ni Chifu Haruna Rugusha, alikuwa katibu mkuu wa bunge kwa sasa, ndio alikuwa katibu wa LegCo ile. Na tulipoingia kwenye uhuru, kwa sababu ya mchango mkubwa uliotoka Tabora, kwanza kwa kuwa na siri ya kuficha vikao na nini wa viongozi wetu, lakini kwa kujihamasisha na kujitoa ili kuweza kutetea uhuru ule. Ukisoma kabineti ya mwaka 61 na kabineti ya mwaka 63 na 64, Tabora ilikuwa inatoa mawaziri watatu, wawili watatu. Mmoja tulikuwa tunamhesabu wa Tabora kama alikuwa anaitika wa Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wetu wa dini, alikuwa kiongozi wa kadiru nani jamaa pale nani.
Pale mjini ile msikiti gani ule wa Kadiani alikuwa anaitwa Tewa Saidi Tewa. Kwa hiyo kwenye kabineti ile sisi tulikuwa na Tewa Saidi Tewa, Saidi Ali Maswanya na Chifu Abdalla Fundikira. Kwa hiyo ni mchango wetu mkubwa katika kudai uhuru. Wasemaji wako wengi, nilitaka niwarudishe kwenye historia pale, ili tunaposema Tabora tumetoa mchango, maana yake nini na tafsiri yake nini, kwamba Tabora ile tunayozungumza ni Tabora hii ya leo, ni Tabora ile ambayo barabara ya kwenda Mwanza haikuwa inapita Nzega, ni Tabora ambayo barabara ya kwenda Mwanza ilikuwa inapita Kahama, na ndio maana kuna mtaa unaitwa Mwanza Road. Ile ndio ilikuwa barabara ya kwenda Mwanza. Tabora tunayozungumza wakati ule ni Tabora ambayo kwa sasa imepiga hatua kubwa sana, ambayo wataalamu wataielezea. Nimalizie kwa kuwaomba wana majadiliano, kwa sababu na mimi nitakuwa kwenye kundi la majadiliano. Nilitaka nitumie uchokozi huo tu kwa kuwafungua macho kwa wale ambao walikuwa hawajui historia na wale walikuwa wanaijua wamesahau, kuwakumbusha ili turudishwe kwa nini Tabora. Lakini nataka niliseme moja bila kuona aibu kwamba pamoja na Tabora kutetea kwa nguvu zote kupata uhuru, lakini Tabora ilikuwa na wapinzani wa nguvu kuliko wote nchi hii. Ndiyo. Na ndio maana wakati ule wa detention walipoanza sheria ile ya kutumia detention, viongozi wengi wa nguvu wa Tabora walitiwa ndani, akiwemo Chifu Fundikira, mfungwa karibu mara mbili nafikiri, kiacha yao alikuwa waziri wetu wa sheria, akiwemo Kasanga Tumbo, alikuwa detention Ipole pale zaidi ya miaka 10. Na mimi mwaka 62 nimekwenda kujifunza passport akiwa detention anachunga ng'ombe pale. Mimi nikiwa mwanafunzi wa shule nataka nakuwa najifunza passport ni nini. Nilikwenda kwa Kasanga Tumbo anachunga ng'ombe kule, tukaiona. Lakini walikuwepo walioanzisha Amnuti, ndio mzee wangu mpaka leo ni hai, lakini Mungu amnusuru, mzee wa Ikela, ndio walikuwa viongozi wa African Muslim Union. Walikuwepo akina Kasanga Tumbo, akina Kaselabantu, ni viongozi wetu hao. Selabantu alikuwa mbunge wa Igunga ya sasa ambayo alitoka pale. Lakini malizie sasa kwa kumpongeza rais wetu, lakini wakumbushe wana majadiliano haya. Wako wengine wanasema uongozi wa mwanamke sijui sivyo. Niseme kwa Tabora sivyo. Tabora imewahi kuongozwa na wanawake kwa muda mrefu ndani ya uchifu na ndani ya siasa. Ingekuwa tunafafanua uchifu na chifu yupo, ingeniruhusu ningesema, lakini nataka niwakumbushe wanahistoria kwamba baada ya vita za kikabila vilipofanyika na Wahehe, tukasema tukajenga udugu na Wanyanyembe. Wanyanyembe walimtoa mtoto wa Kinyanyembe kwenda kuolewa na chifu Mkwawa, mtoto Mutaha Mnyamwezi barabara, kwa mbele anaita, kwa nyuma anakaribisha. Binti yule wakati anaenda kule Uhehe alikuwa anaitwa Ilalila. Alipofariki chief kule, aliporudi nyumbani huku Unyanyembe, wazee wenyeji wa eneo hilo waliamua yeye ndio atawale. Akawaambia, baba yangu amekufa Isike Mwanakiyungi kwa sababu ya ugomvi wa wazungu na utawala. Na mimi nitumie nafasi hii kwa sababu tuko kwenye ukumbi wa Isike Mwanakiyungi kumpongeza kwa dhati. Nakumbuka baadhi ya methali ya Kinyanyembe alizokuwa akizisema nilizozikuta na mimi, kwamba ndiyo chifu aliyeapa kwamba atakufa bila kuongea na mzungu, na akasema ndafe kibona nisope, kwa sababu yeye alikuwa anaamini wazungu wote ni albino, hakuwa anahesabu ni watu wa kawaida. Kwa hiyo Ilalila aliporudi Unyanyembe hapa, wazee walipoamua kwamba atawale na akakataa, wakamlazimisha, na ndipo alipobadili jina, wenyeji wakamwita Mkasiwa. Mkasiwa alikuwa mwanamke. Sasa unapozoea viongozi wa Tanzania nasema maana yake ni sisi tulikuwa na Mkasiwa mwanamke katawala Unyanyembe huu kabla ya chifu huyu wanne, nafikiri wanne ndio wewe ndio. Hatuko kwenye historia.
Nataka kuambia kwamba walikuwepo hata wabunge, sisi tulikuwa na wabunge. Baada ya Kasalabatu kuondoka kule Igunga, alitawala Mariam Machibya. Mariam Machibya kwani alikuwa mwanaume? Alikuwepo. Lakini kabla ya mzee, nafikiri yule alianza mzee Amina Maufi alianza kabla ya tano kamati kuu. Wakati ule kamati kuu, wale wapenzi wa siasa jifunzeni hili, kulikuwa hakuna kujaza fomu. Ilikuwa kwenye mkutano mkuu kama huu, ukifika unatajwa mkoa, mnapendekeza mjumbe mmoja wa kuingia kwenye kamati kuu. Ule mkoa unajadiliana, unasema sisi tunampendekeza fulani, wanaitika support, biashara inaisha. Walihudhuria mkutano mkuu wa 67 au 68 vile, mkoa wetu wa Tabora akasimama mama mmoja, amefariki juzi tu, watu wa Nzega wanamkumbuka, alikuwa anaitwa Amina Maufi. Kasimama bonge la mama na kilemba chake juu, akasema, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, sisi wajumbe wa mkoa wa Tabora tunampendekeza mama shupavu kuingia kamati kuu, anaitwa Amina Maufi. Watu kimya, wasiomfahamu ndio mimi hapa. Sasa nilikuwa pale na kilemba nikitingisha hivi maziwa yakichuka, unafikiri utaona ni chuki, kumbe iko kitu. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru sana, tuendelee na